Fuata maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema khudh dhata ad-dini wal khulqi taribat yadak, mchague mwanamke mwenye dini na tabia njema, utasalimisha mikono yako katika maangamizi, utaisalimisha nafsi yako kuishi maisha ya dhiki katika ndoa, utakuwa umefanya kuepuka mashakili mengi yasiyokuwa ya lazima na sababu katika ndoa. Leo watu hawatazami tabia, hawatazami dini. Kama tulivyosema katika darsa iliyopita, mtu anaangalia shepu tu bas, haangalii dini wala tabia, haangalii dini wala tabia. Inna al-Imam Ahmad bin Hanbal lamma arada an yatazawwaj arsala khalatahu litakhtuba lahu ihda al-banat. Imam Ahmad bin Hanbal alipotaka kuoa alimtuma khalti yake ila ahadi albuyuti salihin, aende moja katika nyumba ya watu wema. Kwanza alitazama nyumba, watu wa nyumba hiyo ni watu gani? Watu wema. Akamwambia aende akamposee kule. Khalti yake anakwenda, kisha anarudi kwa Imamu Ahmad, anamwambia nimekwenda kule, nimekuta mabinti wawili, nimekuta binti wawili. Kuna binti mdogo Shaqra, mashallah, rangi yake imeng'aa kweli kweli, ni mzuri mwenye kuvutia. Walakinna laha ukhtan akbar minha, lakini yuna dada yake ambaye ni mkubwa kuliko yeye, Samra, lakini rangi yake ni hafifu, imefifia imefifia, ni mweupe lakini na kuna weusi ndani yake. Jambo la pili, dhata ainin wahida, ana jicho moja na jicho moja lina matatizo. Ni yupi katika hawa wawili wachagua, ewe Imam? Laqad ikhtartu laka as-sughra, mimi nimekuchagulia yule mdogo Shaqra, ambaye anang'ara, rangi yake ni nyeupe inavutia, ni mzuri. Salimatul ainain, ambaye macho yake yote mawili yamesalimika, manake ni mzima, hana kasoro yoyote. Lakini uamuzi upo kwako Imamu Ahmad, ni yupi katika hawa wawili wewe wachagua? Imam Ahmad nini alisema?